Sio kujua. Kujua ni zaidi ya mazoea. Kuna mambo mapya yanayotokea kila siku, teknolojia nayo inakuwa kwa kasi yake. Yote haya ndani ya Collabo Plus.
Amen. Now ni time ya Collabo Plus I say. Inapofika tarehe 11 kila mwaka mwezi wa 10 inakuwa ni siku ya mtoto wa kike duniani. Hiyo haijai kupotezwa, eh? And everybody know that. Yeah, hata Hanswell anafahamu. Leo tuko na Haika ise. Ni siku ya mtoto wa kike duniani pia. Wenyewe pia ni wa kike. Hivi wewe upo katika mtoto wa kike, mwanamama, dada, ipi? Ipi sawa kwako Haika?
Zote sawa kwa sababu ni jinsia hiyo hiyo. Sema tu kubadilika kwa kila hatua za maisha. Yaani tunavyokuwa, unaanza kuitwa mtoto wa kike, msichana, na kuwa mwanamke, mama.
Yeah. Hivi hata ukiwa mama bado unakuwa ni mtoto wa kike?
Ndio, umetokea huko huko, ndio kabisa.
Kweli? Oh yeah. Kwa hiyo leo tuko na Haika, yeye anasimama kama mtoto wa kike, lakini pia Haika anatokea Nguzo ya Msichana. Hii ni tufahamu kwanza hii hapa. Nimepata tag ya hii kitu yako hii. Tufahamishe. Haika anatokea hii kampuni tuifahamu vipi wa Tanzania?
Kwanza ninafurahia kuwa msichana, hiyo ni kama kauli mbiu yetu, Nguzo ya Msichana.
Yeah.
Ni taasisi ambayo inachipukia, inajishughulisha na masuala ya mtoto wa kike katika kujijua yeye ni nani, anataka nini na anakwenda wapi.
Oh yeah. Kwa hiyo Haika anatokea Nguzo ya Msichana. Nafurahia kwa mtoto wa kike, sio?
Kabisa nafurahia sana na watoto wa kike pia wafurahie hivyo, manake watoto wengi wa kike tunajiona kama hatufai, tumeachwa, jamii haitupendi, lakini nawakumbusha tu watoto wa kike wafurahie usichana wao, ndio maana tunaita na taasisi yetu Nafurahia Kuwa Msichana.
Lengo la kuwepo hii taasisi yenu ya Nafurahia Kuwa Msichana ni ipi?
Lengo kubwa ni kuwafanya watoto wa kike wapate kujitambua wao, yeye msichana ni nani, anataka nini, malengo yake ya baadaye, anapendelea kitu gani. Sio kwamba unaona mzazi wako hataki anakulazimisha usisome, anakuambia usifanye hivi, uolewe. Hapana, simamia msimamo wako, jiangalie, jitambue. Sana sana ni kujitambua, ajitambue mtoto wa kike, yeye ni nani, anahitaji nini katika dunia hii.
Oh yeah. Kwa nafasi kama hiyo tufahamu pia kitu gani ambacho kinakuwepo sana kwa wasichana. Mi am sure mpaka kuwepo kwa hii kitu, kwa hii taasisi kuna targets ambazo ziko, eh?
Kabisa.
Kitu gani cha kwanza ambacho wasichana inakuwa ni tatizo kwao?
Wasichana wengi hatujiamini, tunakuwa hatuna pia misimamo, hatuwezi kusema hapana
Na ni ukweli yani.
kabisa.
Hata mwenyewe pia huwezi kusema hapana.
Ndio tunajitahidi kusema hapana. Kama unavyojua miaka inavyozidi kwenda, jamii inazidi kubadilika, tunazidi kujielewa.
Yeah.
Hata unaona ufaulu siku hizi tuko juu, tunajitahidi kwa kweli kabisa.
Yeah, wasichana kweli. Oh yeah, kwa sababu za msichana anashinda kusema hapana. Hii inatokana na nini? Inatokana na ufikra kuwa ndogo, mazingira unayoishi, vishawishi. Ni nini ambacho kinasababisha msichana asikatae?
Sana sana ni vishawishi, na unavyojua kisayansi watoto wa kike tulivyo, tuna ile kujiona kwamba yani moyo wa, yani roho, moyo wa huruma. Tuna huruma sana, ndio inapelekea kutufanya tusikatae mambo mengi na kukosa kujiamini sana sana.
Oh yeah. Jambo gani ambalo limewahi kutokea wewe kwa sababu ulikosa kujiamini?
Jambo ambalo limewahi kunitokea mimi kama msichana mpaka nimefikia umri huu, nimepitia vitu vingi.
Yeah.
Nimekuwa kwenye mahusiano, unakuta kuna kitu hutaki kusema hapana na inabidi tu unakifanya, sio kwa matakwa yako wewe, ni kwa matakwa tu ya jamaa, si unajua tena na mtu ambaye ulikuwa naye.
Yeah. Yani ya mtu ambaye ulikuwa naye. Amen.
Kwa hiyo ikanifanya niweze, hiyo imenifanya niweze kuwaza sana, nikaona ngoja tuanzishe hii taasisi, itawasaidia sana wasichana wajitambue.
Oh yeah. Yeah. Tunafanyaje kazi kwenye taasisi yetu ya Nafurahia Kuwa Msichana?
Kazi tunazofanya kama nilivyosema inachipukia. Ndio tunashukuru sana Kiss FM umeweza kututambulisha, yani ndio umetufungulia dunia. Kwa kweli, siku zinavyozidi kwenda ndio tunaweza kuattend matamasha mbalimbali, na pia tunafanya kazi kwa kwenda, tunategemea kufanya kazi kwa kwenda kwenye mashule mbalimbali, kukutana na watoto wa kike. Ni vizuri sana kuanza na watoto ambao wako mashuleni, kuanza shule za msingi, kwa sababu huko ndiko mtoto wa kike anapoanzia mpaka anafikia kuwa mama.
Oh yeah, wewe ni kama nani hapa?
Mimi ni kama mtoto wa kike bado, msichana.
Kwenye hii sasa, kwenye hii kampuni, kwenye hii taasisi ya
Mimi ni kama nani? Katika hii taasisi mimi ni founder, co-founder, mwanzilishi.
Oh yeah.
Yes.
Okay. Baada ya kuwa tumeianza mpaka sasa hivi tunakutana na kitu gani ambacho tunaweza tukashare na watu kwa ajili ya faida tu? Yaani mpaka this time wako wasichana wangapi ambao wameelewa ambacho tumefanya, kuna somewhere ambapo wamereach
Hatujafikia sana kwa sababu ni imeanza siku si nyingi, ni mnamo mwaka jana ndo imeanza. Kwa hiyo tumekuwa tuna, kama unavyojua mimi mwanzilishi nimekuwa niko nimeanza kusoma mwaka jana, nilianza masomo yangu. Kwa hiyo sikuwa na concentrate sana, ila ni uwezo mkubwa niliofanya, nimeweza kuwareach watu wasichana mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Unakuta mtu anakufuata DM, anakuomba namba yako, unaendelea kumsupport, unaendelea kumpa. Pia ninaweza kusema mimi nimesoma masomo ya sociology, community, nimespecialize kwenye community development, so nimeweza kuwashauri katika masomo yangu, nimesoma counseling. So unakuta msichana anapitia changamoto, anakuambia Ika, nilikuwa na mtu wangu hivi na hivi, namwambia fanya hivi, nafanya hivi. Hivyo ndio nimeweza kuwafikia wasichana kwa kipindi hiki.
kwa haraka? Mpaka sasa hivi nime experience kwamba kinachowasumbua pia ni mahusiano.
Kikubwa zaidi ni mahusiano, wasichana, watoto wengi wa kike ni mahusiano.
Unaweza kukaa muda gani bila kuwa na mtu kimahusiano?
Mimi kama mimi,
Yeah.
kusema ukweli mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa experience ya kazi yetu jinsi ambavyo unatakiwa tufanye, maanake humu hatuhitaji tu tuwe na wasichana kwa jinsi ambavyo unavyoona, kwa sababu naona kama you guys bado mtakuwa mnaambukizana yale ambayo kila mtu anayaamini. Kwa sababu moja, nimekuja kuona kwamba kuna changamoto pia ya ile confidence, self confidence ya wewe kuona kwamba hapa natakiwa nipavuke. Kwa unajua kuna sauti ya baba pia inasaidia kwa mtoto akiwa anakuwa, kumwambia nyamaza, acha. Kwa hiyo nilichokuwa namaanisha au lengo langu ni kusema kwamba kuna kitu gani ambacho kinakosekana kwa nyinyi wenyewe kama nyinyi wenyewe wasichana mnavyoona, kwa nafasi nyingine ambayo mnahitaji?
Ndiyo, kuna nafasi nyingine ya usimamizi. Siku hizi wanasema wanaita mentorship.
Yeah.
Yaani unahitaji mtu wa, kama kuna kitu unakipenda, kuna mtu unahitaji labda amekuinfluence kama wewe kaka, nahitaji kuwa mtangazaji. Kwa hiyo lazima niwe na mtu ambaye atanisimamia mpaka nifikie malengo yangu. Na pia kama ulivyosema, nafasi ya baba ni muhimu sana kwetu sisi watoto wa kike. Sana sana, kwa sababu anaweza kutusukuma tufanikiwe katika nyanja mbalimbali. Kama unavyojua mtoto wa kike kwa baba tena, yani huwezi kumwambia chochote
Oh yeah, anapenda.
sana.
Oh yeah, well, anaitwa Aika Ise. Tuko naye leo kwenye risala kwanza, tumekaa naye kwenye Collab Plus. Aika anatokea Nafurahia kuwa mtoto wa kike Foundation, na hawa slogan yao kuu ni ipi?
Nguzo ya msichana, msichana jitambue, jua we ni nani, unatoka wapi na unaelekea wapi, timiza malengo yako.
Oh yeah, well, oi.